Jambo la bandari. Mimi ninasimamia sekta ya ujenzi na uchukuzi, ambapo bandari za Tanzania bara ninasimamia kila siku. Hapa nilipo napo au niliposimama, ninao mkataba unaozungumzwa. Sikuja hapa kama mimi mwanasheria, naomba munielewe, mimi sio mwanasheria, mimi ni mhandisi. Lakini nimekuja hapa kuwaeleza kwamba kwenye mkataba huu ambao una kurasa 36 hakuna pahala popote panaposema kwamba tunaweza kuuza bandari. Popote pale. Mkataba huu una vifungu 32. Hakuna kifungu chochote kinachosema kwamba serikali inakwenda kuuza bandari. La kwanza. La pili, mkataba huu ninaweza kuwapa mkakaa nao miaka 10 ama 100. Hakuna sehemu yoyote unaosema kwamba tunakwenda kukodisha bandari kwa miaka 100. Sio kweli. Hayo ni maneno ya upotoshaji, hayo ni maneno ya ovyo. Ndugu zangu, naomba mwelewe suala la uendeshaji wa bandari kwa baadhi ya maeneo, hasa bandari ya Dar es Salaam na sekta binafsi halijaanza leo wala halijaanza jana. Limeanza mwaka 2000. Wakati huo ilikuwa ni serikali ya awamu ya tatu. Baada ya kuona ufanisi wa bandari zetu uko chini sana, serikali ya awamu ya tatu ikaamua sasa imlete private sector. Ikaileta kampuni kubwa, kampuni ya Hutchison kutoka Hong Kong nchini China. Kampuni ile iliendelea na kazi mwaka 2000 wakati wa serikali ya awamu ya tatu. Ilipokuja serikali ya awamu ya nne iliendelea tena, serikali ya awamu ya tano iliendelea tena, na serikali ya awamu ya sita mpaka mwaka jana mwezi Disemba ndio tulivunja mkataba wa Hutchison, kampuni hiyo. Ndugu zangu, sasa leo watu wanasema hamwezi kuleta private sector. Sio sahihi. Tunawapotosha Watanzania. Na ndugu zangu, naambia serikali tumeendelea kuwekeza pesa nyingi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tumewekeza karibuni trilioni 1.5, lakini bado leo ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam uko chini sana. Kwa mfano, meli inakaa nangani kwa muda wa siku 6, na kila siku ikikaa nangani, sisi kwa pamoja na nyinyi tunalipa shilingi milioni 58 kwa siku moja, kwa meli moja. Meli hile ikikaa siku 5 tunalipa takriban milioni 500. Mwenye meli analipwa na yule aliyokodi meli, na aliyokodi meli tunamlipa sisi. Hatuwezi kuendelea hivi. Lazima tupate kampuni kubwa yenye uwezo mkubwa ambayo itatusaidia. Kwa kuliona hilo, serikali tukaamua tulete mwekezaji mahiri DP World ya Dubai. Hatukukurupuka tu usiku tukaamua tulete DP World, hapana. Tulifanya kazi ya kuchambua makampuni takriban 7. Tulileta mawasilisho au mawasilisho yaletwa na kampuni ya PCA, Singapore Port Authority ya huko Singapore. Hii ni kampuni kubwa. Tukapata mawasilisho kutoka kampuni ya Hutchison ya kutoka Hong Kong nchini China. Tukapata mawasilisho ya kampuni ya DP World kutoka UAE. Tukapata mawasilisho ya Abu Dhabi Port kutoka UAE. Tukapata mawasilisho ya kampuni ya CM and CGM. Tukapata mawasilisho ya kampuni ya Adani kutoka India. Haya ni makampuni makubwa duniani. Baada ya kufanya uchambuzi wa kina kwa maslahi mapana nchi yetu, tukaamua tulete DP World ya Dubai. Na mkataba huu unaozungumza ni mkataba wa nchi na nchi, si mkataba wa TPA au mamlaka ya bandari na DP World. Hapana. Na mkataba huu unaozungumza umeangalia maslahi mapana ya nchi yetu. Kila jambo ambalo tunalijua liko humu. Jambo la ardhi liko hapa, jambo la usalama liko hapa, jambo la kuvunja mkataba liko hapa. Sasa hawa wanaopita wakisema wanatudanganya.
Ninaomba wana CCM musiwe watu wa kudanganya. Ninaomba Watanzania muamini serikali yenu. Tuko makini na tunafanya hivi kwa maslahi mapana nchi yetu. Bandari ya Dar es Salaam hivi sasa tunavyoongea, makusanyo yanayopitia pale ya TRA takriban shilingi trilioni 7.76. Tukileta huyu mwekezaji mahiri tutaweza kusanya mpaka trilioni 26. Asilimia 67 ya bajeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatoka bandarini. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, hili jambo ni jambo kubwa na ningalieleza sana lakini muda haupo. La pili, jana nilipokuwa kule kwetu mkoani nilimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni mtu mmoja muungwana sana na anaona mbali. Mheshimiwa Rais ameweza kuruhusu na ametafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Kiwanja cha ndege hichi sasa kinaenda kujengwa kwa kiwango cha lami, na yeye mwenyewe atasema hapa, lakini sisi wajibu wetu ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. La mwisho, najua sasa mambo ya Pemba yameanza kubadilika sana, hata kuja Pemba kuna shida usafiri wa ndege. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie na wana CCM wenzangu, naomba niwahakikishie na Watanzania kwa ujumla, hasa wanaoishi Pemba, tunaleta ndege yetu ya Air Tanzania hapa Pemba. Ndege yetu ya Air Tanzania moja ina uwezo wa kuchukua abiria 76 kwa mpigo. Hizi sitaki kusema hizi ndege nyingine ni mzuri sana, zimenisaidia hata mimi kila siku nakuja Pemba, lakini hizi zinachukua abiria 32. Ndege yetu ina uwezo wa kuchukua abiria 76, itakuja kufanya kazi hapa kila siku na zile ndege nyingine zitafanya, na tutaendelea kuifungua Pemba. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana, hatuna cha kukulipa, lakini kama nilivyosema jana, sisi tutaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ufanye makubwa kuliko haya unayofanya sasa hivi. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Rais.